Habari zenu wapendwa watazamaji, leo tunajikuta katika hali ya majonzi makubwa kama taifa la Iran. Tumepoteza kiongozi wetu mpendwa, Rais Ebrahim Raisi, aliyefariki katika ajali ya kusikitisha ya helikopta. Akiwa na umri wa miaka 63, ametuacha ghafla. Katika ajali hii hatujampoteza Rais Raisi pekee. Waziri wa Mambo ya Nje Bwana Amir Abdollahian na maafisa wengine saba wa serikali pia wametutoka. Ni pigo kubwa kwa nchi yetu na ulimwengu mzima. Mwili wa Rais Raisi na wenzake utasafirishwa hadi mji mtakatifu wa Qom na baadaye jijini Tehran. Hapa wananchi watapata fursa ya kutoa heshima zao za mwisho. Ni tukio la kugusa mioyo yetu tunapowaona viongozi wetu wakiondolewa mbele yetu kwa mara ya mwisho. Kiongozi mkuu wa Iran, Ayatollah Ali Khamenei, ataongoza sala ya mazishi. Itakuwa siku ya umoja ambapo waumini na viongozi kutoka mataifa mbalimbali wataungana kumwombea marehemu Rais Raisi. Hatimaye, mwili wa Rais Raisi utasafirishwa hadi mji mtakatifu wa Mashhad, kaskazini mashariki mwa Iran, na kuzikwa kando ya kaburi la Imam Reza, mrithi wa nane wa Mtume Muhammad.
من از زبون خودم و همه نوکرای امام حسین که امروز اینجا فیض میدم شهادت آن سو بهشتی بیقرار تو دست در بدن نداشت. یا باب الحوائج، خدایا به حق باب الحوائج یه مرهمی به دل ما بگذار.
Ni wakati wa kuungana kama taifa, tukumbuke mchango mkubwa wa Rais Raisi na wenzake waliofariki. Tunawashukuru nyote kwa kuungana nasi katika kipindi hiki cha maombolezo na tafakari. Tuendelee kushikamana na kujenga upya taifa letu. Asanteni kwa kutazama.